Saa hizi ndugu zangu wa Tanzania, kwanza kabisa naomba kuwashukuru sana followers wangu wa Niffer Family ambao umeweza kuchangia hela. Jamani, wakati mimi natangaza kwamba tutachangia hela kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu wa Kariakoo, niliweka namba ya simu. Yaani sikutegemea kama watu watachangia hela kwa kiwango ambacho wamechangia. Ndani ya dakika 20 tumepokea milioni 17. Sasa kwenye hii namba ya M-Pesa, hii namba ya M-Pesa mwisho inapokea milioni 9. Mwanzo imeingia milioni 9, nikatoa milioni 9, nikatoa milioni 5, nikatuma, ikabaki milioni 4. Watu wametuma tena, imefika kikomo. Na watu bado wanatuma hela zinarudi, nimeweka na lipa namba, watu wanatuma na kwenye lipa namba. Hii video ni kwa ajili ya kuwaomba Voda kama mnaweza kutusaidia, mniongezee kiwango kwenye hii namba ya simu, niweze kutoa hata milioni 50 kwa leo, angalau kwa leo tu. Kama hiyo huduma huwa hamna, mtusaidie tu kwa leo tuweze kutoa hii hela. Hii hela ni kwa ajili ya kununua vitu vya watu wa Kariakoo. Tunataka tuwapelekee maji, tuwapelekee maziwa, tuwapelekee mask. Wale watu waliosaidia kuokoa wale watu kule ndani, tunatamani na wao wapate chochote kitu, waweze kuendesha biashara zao kama sehemu ya shukrani. Kwa Voda, naombeni tuwatagi Voda watusaidie. Hii namba ya Voda waiongezee limit ya kupokea hela na mimi niweze kutoa hela nyingi, kwa sababu sasa hivi sasa sina ninachoweza kukifanya. Mimi nilijua watu watachangia tu hela kawaida, watu wamechangia hela nyingi. Hapa tunapoongea ni dakika 23, ndani ya dakika moja wametuma hela watu wengine 95. Sasa hivi hii line imeshafika milioni 9 na laki 9, imeshafika mwisho, kwa hela zinarudi. Japo Tigo Pesa bado iko wazi. Kwa anayetaka kuchangia unaweza ukaendelea kuchangia kwa Tigo Pesa. Wakati tunaomba Voda watusaidie, watuongezee limit tuweze kupokea hela nyingi na kutoa hela nyingi wakati mmoja. Tunataka tununue hivi vitu leo leo viende kule Kariakoo. Tunaomba mtusaidie, naomba mtusaidie. Na ambaye hajachangia naomba endelea kuchangia. Ndani ya dakika 20 tumepata milioni 17, na mimi nawashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Jambo jingine ambalo nataka niliseme hapa hapa, tumeona tuna watu wanaanza kuchangisha changisha huko pembeni, wanasema michango kwa ajili ya waathirika wa Kariakoo. Hapana, serikali imeendelea kupokea kwa watu wema wakileta misaada yao hapa, na walichokuwa naleta hapa ni maji, vyakula, biskuti kwa ajili ya waokoaji. Hatujaruhusu mtu mwingine yoyote huko nje kuanza kuchangisha Watanzania kwa ajili ya tatizo hili, na hatukufanya hivyo kwa sababu kamati ya maafa iliyoko ofisi ya waziri mkuu inao utaratibu wake, na kwa kuwa pia kuna watu wako mbali wanahitaji kuchangia, katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu kupitia waziri wa nchi wameshatoa namba ya benki kuu ambayo ina control namba yake, ambayo wewe popote ulipo unaweza kuchangia, na ikienda inakuwa tayari imehesabiwa vizuri kama ambavyo tumefanya maeneo mengine. Kwa hiyo mtu mwingine yeyote haruhusiwi. Yuko binti anaitwa Nisha Niffer, mbona anachangisha na anasema mpaka jana amekusanya zaidi ya milioni 37, atafutwe. Kwanza tuambie nani alimpa kibali cha kuchangisha. Limeshampata tayari. Vizuri, aeleze nani alimpa kibali cha kuchangisha umma.